Pamoja na juhudi za serikali ya Tanzania na washirika wake, malaria bado ipo. Bado inasababisha wagonjwa wengi mahospitalini na bado inasababisha vifo.
Vifo.
It is therefore imperative that we continue working together to identify and test new and more sustainable ways to combat its spread. Kama Switzerland, tungependa kuona Tanzania isiyo na malaria na tunaamini inawezekana. Hii ndiyo sababu mradi wa Towards Elimination of Malaria in Tanzania umepewa shilingi za Kitanzania bilioni 14 kufanyia kazi bega kwa bega na Wizara ya Afya kupitia NMCP. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua afua mpya kupambana na ugonjwa wa malaria. Afua ya umwagiliaji. Jesus, it's sad.
Yes, yes, yes.
Afua ya umwagiliaji viuadudu kwenye mazalia ya mbu.
Unyunyizi, eh? Ehe.
Malaria is preventable, but we must all play our part. We all have a role to play. Kwenye jamii, wananchi inabidi tutunze mazingira yetu kupunguza mazalia ya mbu. Bungeni, wawakilishi wa wananchi mliotapaa, tuimarishe ufuatiliaji wa matumizi ya fedha, kuweka mazingira mazuri ya kisera, kutetea afua zenye tija, pamoja na kuhimiza uwazi na uwajibikaji.
Taarifa zetu zinaonyesha 2012 tulikuwa na kiwango cha maambukizi ya malaria, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama 14%, lakini tumeweza kupunguza 2017 imefika 7.5%. Oktoba mwaka huu tunategemea tutapata takwimu za kitaifa. Tunafanya tena Tanzania Malaria Indicator Survey ambayo itatupa sasa picha hali ya mapambano dhidi ya malaria ikoje. Lakini nafurahi kwamba kupitia msaada huu ambao tunaupata kutoka serikali ya Uswisi tutaweza kutekeleza afua hii ya kunyunyizia mazalia ya mbu ili tuweze kujikinga na malaria. Mradi huu unatekelezwa katika halmashauri tatu tu za mkoa wa Tanga. Utatekelezwa katika jiji letu la Tanga, utatekelezwa katika halmashauri ya Lushoto, ya wilaya ya Lushoto, na utatekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Handeni. Na uzuri, wamejaribu kuchukua hali ya malaria katika hizi halmashauri tatu. Wamechukua Handeni ambao wao kiwango cha maambukizi ya malaria wao ni kama 7.9%, wakati kitaifa ni 7.5%. Kwa hiyo Handeni yuko juu au almost kwenye ngazi ya kitaifa. Wakamchukua Tanga Jiji ambaye sisi kiwango cha maambukizi ya malaria ni asilimia kama 3, 2.9, kwa hiyo 3%. Kwa hiyo wakamchukua mtu wa katikati. Alafu wamemchukua Lushoto DC ambaye kiwango cha malaria, maambukizi ya malaria ni 0.1%. Kwa hiyo sasa hii itatusaidia. Je, afua hii ambayo tunaizindua leo wapi italeta matokeo makubwa na ya haraka? Pale ambapo kiwango cha malaria kiko juu au kiko kati au kiko chini. Kwa hiyo mimi nipongeze sana Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria, Wizara ya Afya pamoja na Swiss TPH. Huu mradi ni mzuri sana. Tukitekeleza mradi huu vizuri, maana yake ndiyo tunaenda kufundisha nchi nzima jinsi gani ya kutumia au ni kwa kiasi gani viuadudu vya kibiolojia Vinaweza kutumika katika kutokomeza mbu wanaosababisha malaria na magonjwa mengine.
Tusisubiri kutibu ugonjwa, tupambane na kule kwenye chanzo. Sasa kule kwenye chanzo nini? Mauchafu uchafu haya, madimbwi yasiyokuwa na sababu ambayo tumeipa jina mazalia. Sasa mazalia yale ni bora yawe mazalia ya samaki, lakini kusema mazalia ya mbu ni kitu cha hovyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.